Mtazamaji, hizi ni ripoti za Wasafi Media kutokea mkoani Iringa na mimi ni Shalom Robati, na leo nakusogezea exclusive interview na mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana yani UVCCM mkoa wa Iringa, ndugu Agrey Tonga. Huyu baada ya kushinda kwa kishindo kiti cha wenyekiti wa jumuiya hiyo katika mkoa huu wa Iringa, ametaja vipaumbele vyake katika kuhakikisha analisukuma gurudumu la maendeleo ndani ya jumuiya pamoja na wanajumuiya wenyewe. Mwenyekiti huyu wa UVCCM mkoa wa Iringa, ndugu Agrey Tonga, amesema uchaguzi ulikuwa wa huru na haki, lakini ulikuwa ni uchaguzi wenye ushindani mkubwa, na hii ni kutokana na demokrasia iliyopo ndani ya Chama cha Mapinduzi, hasa kuhakikisha kiongozi anayepatikana anakuwa na sifa za kiuongozi. Agrey Tonga ameeleza kuwa pamoja na masuala ya kiuchumi ambayo amejipambanua kuhakikisha vijana wanapata fursa mbalimbali ikiwemo kupewa mikopo, lakini hata subiri wananchi waje wanyanyue mabango ya changamoto zake kwa rais. Atahakikisha changamoto zote zinapatiwa ufumbuzi. Wasafi Media tumefanya naye mahojiano juu ya vipaumbele vyake katika uongozi wa miaka 5 na haya ndiyo aliyotueleza.
Kuna masuala mbalimbali ambayo ni vipaumbele vyetu katika kuwasaidia vijana. Kwanza kuna masuala ya uchumi. Swala la uchumi nimeliweka katika sehemu mbili. Kwanza uchumi wa jumuiya na pili uchumi wa vijana wenyewe. Ili jumuiya yetu iweze kuwa imara na iweze kujiendesha, tunahitaji kuwa na uchumi mzuri. Kwa maana hiyo tumeamua na tumeadhimia kwamba tutaanzisha miradi mbalimbali ya kiuchumi ili kujenga upato la jumuiya yetu. Lakini miradi hii tunataka tuisimamie vizuri. Kwa hiyo tutaandaa kamati za uchumi ili kuweza kwanza kuangalia miradi gani ambayo tunaweza tukaifanya katika sehemu mbalimbali za mkoa wetu, lakini namna gani tutasimamia na namna gani ilete matokeo yaliyo chanya. Lakini pili, tunakuja kwenye uchumi wa vijana. Serikali imejitahidi sana kuhakikisha inatoa mikopo katika sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuwainua vijana. Tuna mikopo inayotolewa na halmashauri ambayo haina riba kwa ajili ya kuwainua vijana. Kumekuwa kuna changamoto mbalimbali mpaka sasa. Ni kweli tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa, lakini bado vijana hawajapata elimu ya kutosha namna gani ya kusimamia mikopo hii iwafikie vijana, namna ya kuitumia vijana wenyewe. Kwa hiyo kwa maana nyingine wanahitaji elimu zaidi ya ujasiriamali, lakini elimu ya kusimamia miradi wanayoifanya, lakini miradi halisia kwenye mazingira yao. Kuna wengine wanafanya miradi lakini inakufa njiani. Wengine wanafanya miradi kwenye vikundi lakini mwisho wanagombana, wanafarakana. Kwa hiyo kuna umuhimu sana elimu ya miradi ikatolewa, elimu ya ujasiriamali ikatolewa kwa vijana kabla hata hawajapata mikopo, na namna gani wanaweza kupata mikopo. Lakini pili, kuna baadhi ya watumishi katika halmashauri zetu wamekuwa ni wanafanya mambo ambayo si mazuri, hususan ya kutumia vibaya fedha za vijana. Fedha hazifiki kwa vijana, wanazitumia wao. Kwa hiyo kama mwenyekiti wa vijana nitahakikisha fedha zote ambazo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia amesema zitumike kwa vijana, nitahakikisha zinafika kwa vijana. Kwa hiyo tutakuwa tunaangalia kabisa kiasi gani kimetengwa na kiasi gani kimefika kwa vijana. Lakini pia nitakagua pamoja na viongozi wenzangu kuhakikisha kweli kuna miradi ya vijana inaanzishwa na vijana wanasaidika kupitia hiyo mikopo. Lakini pia tumekuwa tukisikia kuna mikopo katika ofisi ya Waziri Mkuu. Kwa hiyo tutaifuatilia na mikopo mingine kuhakikisha vijana wanaipata. Kwa kuwa mikopo ya kwenye halmashauri haiwezi kutosheleza vijana wote. Lakini pia tutahakikisha vijana wanapata mikopo ambayo inaweza ikawasaidia. Kwa mfano vijana labda 10 wamejiunga kwenye kikundi, huwezi kuwapatia shilingi milioni 2. Lazima wapatie fedha ya kutosha ambayo inaweza kuwasaidia kuweka mradi ambao tunaweza tukaona matokeo. Lakini pia tuna fursa mbalimbali ambazo zimekuwa zikitolewa hapa na pale, fursa za ajira, lakini pia ni katika serikali na katika sekta binafsi. Kwa hiyo kama mmoja wa vijana tutajitahidi sana kuwapigania vijana wale ambao wana uwezo mbalimbali, wana fani mbalimbali na wanastahili waweze kupata hizo fursa ambazo zinafika. Lakini pia kuna swala la uchumi, kuna vijana wengi kwa mfano wanajihusisha na kilimo, wanalima lakini mwisho wa siku hawafahamu mazao yao wauze wapi. Kwa hiyo wanafanya kilimo cha kubeti, yaani mwisho wa siku hawajui watauza wapi. Kwa hiyo kutokana na msimu. Kwa hiyo kama jumuiya ya vijana tutahakikisha tunashirikiana vizuri kabisa na serikali kujua vijana wanapofanya kilimo bidhaa wanaenda kuuza wapi. Nampongeza Mama Samia Kwa kuwa amekuwa akipambana sana na hili swala. Tumeona kwa sasa masoko ya China yanafunguka. Kwa hiyo kama vijana tutatumia fursa hiyo kuhakikisha bidhaa ambazo tunazizalisha, kwa mfano tuna kilimo cha maparachichi. Hivi karibuni China washafungua soko la parachichi inayotoka Tanzania. Kwa hiyo kama vijana tutahakikisha kwanza tunahakikisha wanafanya kilimo cha aina hiyo. Zile bidhaa tuziuze moja kwa moja kule. Na pia mazao mengine na bidhaa zingine ambazo kama umoja wa vijana na vijana watakuwa wanazalisha, tutahakikisha tunatafuta hilo soko lao. Kitu kingine ni kwa upande wa siasa. Hili taifa linawategemea vijana na vijana ndio nguvu kazi ya nchi hii leo na kesho. Na ni vizuri hasa wakati huu vijana wakapewa nafasi na wazee wakatuangalia pale ambapo tunateleza, tunapokosea, wakatunyosha wakati bado wangali hai. Lakini kama tutaanza kupewa hizi nafasi wakati tumeshakuwa wazee, maana yake tutakosa nafasi ya kujifunza na wao watashindwa kutufundisha. Kwa hiyo kama kijana, kama mwenyekiti wa umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi, nitawatetea vijana wote ambao wana sifa na wanastahili kushiriki na kugombea nafasi mbalimbali, kuhakikisha wanapata hizo nafasi. Kwa maana nyingine tutahamasisha vijana wengi sana kugombea nafasi mbalimbali ambazo zitakuwa zinatolewa. Lakini pia tutahakikisha tunafanya ziara kwenye kata mbalimbali. Tutatembea kila sehemu kufahamu vijana, mazingira wanayoishi, changamoto ambazo wanakutana nazo, na kama jumuiya tunashiriki vipi kuzitatua changamoto hizo. Lakini changamoto zingine tutazipeleka kwenye ofisi husika. Kwa mfano, tumeshuhudia mara nyingi rais akifanya ziara, lakini unakuta kuna matatizo mengine ni madogo kabisa, wananchi wanakuja na mabango. Haihitaji kusubiri rais kupita kwenye ziara, matatizo mengine kama hayo aje ayatatue yeye. Matatizo mengine ni madogo. Kama jumuiya ya umoja wa vijana tutahakikisha tunampunguzia kazi rais kwa kuhakikisha kwamba tunawasikiliza vijana kero zao na tunazitatua kwa wakati. Lakini pia swala lingine, na jumuiya yetu ndio tanuru la kuoka viongozi. Sasa tutahakikisha viongozi wanaandaliwa mapema na kwa vizuri zaidi. Kwanza watu wapewe semina za uongozi, madarasa ya kiitikadi, ukakamavu. Lakini pia vijana lazima wafundishwe nidhamu. Tumekuwa tukiwa na changamoto kubwa sana ya vijana kutokuwa na nidhamu, hasa wanapopata nafasi mbalimbali. Kwa hiyo tutahakikisha jumuiya ya vijana inawaandaa vijana vizuri, wawe na nidhamu ya kutosha, lakini wachape kazi kwa bidii, lakini waheshimu viongozi na wafuate taratibu, wasivunje sheria za nchi kama wengi ambavyo wanafanya wakishapata nafasi mbalimbali. Lakini kama jumuiya ya vijana tutahakikisha kwamba tunamlinda Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ndio mwenyekiti wa chama chetu. Tutawalinda na viongozi wengine wa Chama cha Mapinduzi na kwa ujumla kukilinda Chama cha Mapinduzi. Hatutakubali mtu yeyote ambaye atakisema vibaya Chama cha Mapinduzi, ambaye atataka kukichezea Chama cha Mapinduzi. Kama vijana tutashughulika naye, hatutasubiri. Kwa hiyo jumuiya ya vijana tutahakikisha tunakilinda kwa weledi kabisa Chama cha Mapinduzi. Na katika kufanikisha hilo tutahakikisha tunaandaa vijana wetu kuwapa mafunzo ya kutosha, lakini kuwapa madarasa ya kutosha, kuwa wakakamavu na wavumilivu, kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinasonga mbele. Sisi tutahakikisha tunashiriki kikamilifu majukumu ya Chama cha Mapinduzi kuhakikisha chama chetu kinaendelea kushika dola, nafasi mbalimbali ambazo zipo zitetewe na Chama cha Mapinduzi, tuendelee kuishika dola. Lakini pia kama vijana wa Chama cha Mapinduzi tunataka kuona mabadiliko mbalimbali tukipiga hatua. Tumekuwa tuna matatizo mbalimbali ya kijamii, kwa mfano ukatili wa kijinsia umekuwa mkubwa sana. Tumeshaona juhudi mbalimbali zimefanyika, lakini hatuoni mabadiliko, bado matatizo yanaendelea. Kuna haja ya kama sisi vijana kukaa chini na kutafakari njia nyingine tofauti na ambazo zimeshaletwa. Kwa hiyo kama vijana tutahakikisha tunaandaa midahalo mbalimbali ambayo vijana watakuja kwa pamoja kujadili masuala mbalimbali ya kijamii. Kupitia mijadala hiyo tutapata masuluhisho mengi sana ambayo kwa namna moja ama nyingine yatawasaidia Watanzania wote, si tu Wanairinga lakini Watanzania wote. Lakini pia tutaandaa masuala ya michezo, mabonanza. Tunafahamu tuna vijana wengi wana vipaji vingi. Kupitia mabonanza, kupitia ligi mbalimbali ambazo tutakwenda kuzianzisha, tunatarajia vipaji vyao vitaonekana. Lakini kupitia hayo hayo mabonanza tunatarajia kuwa na umoja, kwa sababu umoja ndio umekuwa nyenzo yetu. Na kupitia hayo tutaelezana masuala mbalimbali ikiwepo kulinda amani ya nchi yetu.
Vijana wasichezee amani, nchi yetu imetoka mbali sana. Mataifa mengi yalipata uhuru lakini yamevurugika, hakuna amani. Lakini kama Watanzania tunajivunia Chama cha Mapinduzi ambacho kwa miaka yote kimejitahidi kwa asilimia nyingi sana kuhakikisha amani inatunzwa, na sisi kama vijana tuna wajibu wa kuhakikisha amani ambayo wazee wetu wameitafuta, wameilinda, nasi tunailinda na tunaitetea siku zote kuwepo na amani.
Nimejipanga kutembea kata kwa kata kuhakikisha kwamba tunakusanya changamoto, tukusanya matatizo ya vijana wenzetu wa Wanairinga wa Chama cha Mapinduzi. Kwa sababu naelewa kata, ukienda wilaya ya Mufindi, wilaya ya Kilolo, wilaya ya Iringa mjini, vijijini, changamoto zimetofautiana. Hivyo hivyo hata kwenye kata. Kwa hiyo tunapoenda kutembea kwenye kata kwa kata inamaanisha unapata changamoto za kila sehemu. Hata tutapofika kwenye vikao tunakuwa na ajenda, na hizo ajenda unakuwa kabisa unajua nikizungumzia Mufindi kwenye kata ya Mdabulo kuna changamoto fulani. Kwa hiyo inamaanisha kwa kuzizungumzia hizo changamoto tunaweza kupata utatuzi, lakini sio hilo tu. Pia kuna fursa mbalimbali zinazojitokeza. Mimi kama mwakilishi na mjumbe wa Baraza Kuu Taifa kuwakilisha mkoa wa Iringa, nitahakikisha kwamba ninatafuta fursa kuzileta kwa Wanairinga wenzangu. Nitahakikisha kwamba tunafanya makongamano, madarasa ya ujasiriamali ili hata kukuza uelewa kwa vijana wenzetu. Wazidi kujikuza wenyewe, wazidi kuendeleza kwenye mambo yao ya kiuchumi, hata kwenye watu wana biashara. Lakini ninajua watu hawapati elimu fasaha kwenye vitu wanavyovifanya. Pengine tukipata elimu tunaweza kukuza wigo wa biashara zetu tunazozifanya. Mimi kama mwakilishi na pia mimi ni msichana, swala la jambo la ukatili wa kijinsia ninalipinga vikali sana. Mimi kushirikiana na pia namuunga mkono Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pia na Waziri Dorothy Gwajima, kwamba tutaenda kupinga ukatili wa kijinsia. Cha kwanza kwa kuzungumza na mabinti wenzetu, kuzidi kuambia chochote kinachotokea wazidi kutoa taarifa, lakini pia kusimama na vyombo vya ukatili wa kijinsia ili kuchukua hatua kwa wale wanaofanya ukatili wa kijinsia. Hatua zikichukuliwa vikali, mimi naamini hili tatizo litaisha.